Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, Jumapili pia ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uhali gani asubuhi ya leo? Mimi hali yangu ninahisi tu kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, na ninaamini kwamba pia wewe unahisi tu baraka za Mwenyezi Mungu. Ni katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambapo hupokea neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtumishi wa Mwenyezi Mungu hutuandaa kabisa ili tukaweza na kupokea baraka za Mungu hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Hivyo basi kwa siku ya leo, huyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake, ili kwamba tukaweza na kupokea hizo baraka hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Wewe mtazamaji wangu, karibia sana katika runinga yako ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja na pia kuinuliwa kiroho.
Asubuhi ya leo, mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, karibu katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Naomba tukaweze kuomba. Mungu wetu utupendaye, tunashukuru, tunahimidi jina lako ni kwa sababu ya msaada wako ambao umetupa kwetu. Umetulinda usiku wote na wakati huu umetuamsha tukiwa na uhai. Pokea sifa katika kiti chako cha enzi. Tusaidie tutakapoanza shughuli zetu za leo la kwenda kanisani, utusaidie. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji, leo ni siku ya Jumapili ambayo najua umeamka ukijiandaa na kujipanga kwenda kanisani. Na kama tulivyokuwa tunaendelea wiki hii na kujifundisha, najua utakuwa mwangalifu wa masaa, kwa sababu tulijua ya kwamba katika sehemu moja ambayo inayotuzuia kumtumikia Mungu, tunajali sana mambo yetu, hata kuyafuata masaa ya mambo yetu, lakini mambo ya Mungu tunasahau. Na kukumbusha, ibada inaanza saa 4 ili ujitie nguvu na ujiharakishe uweze kwenda kumtumikia Mungu. Leo ningependa tukasome kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu, napoendelea na kumalizia wiki hii, mstari wa 6, kifungu cha 6 mstari wa 24. Mathayo Mtakatifu kifungu cha 6 mstari wa 24. Na nitasoma. Hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili, kwa sababu ama atamchukia mmoja na kumpenda mwingine, au atamdhamini ni mmoja na kumdharau mwingine. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Mtazamaji, tulikuwa tukijifunza kuhusu kumtumikia Mungu, lakini sana tukaegemea upande wa ni mambo gani ambayo yanatuzuia ama yamekuwa kikwazo cha kumtumikia Mungu. Leo ningependa tukajifundishe tukimalizia, ni lazima tumtumikie Mungu kimakusudi. Ni lazima tumtumikie Mungu kimakusudi. Serving God deliberately. Yaani tumtumikie Mungu si kwa kawaida tu, lakini kwa mpango. Na huwezi kumtumikia Mungu kwa mpango kabla hujajua ni Mungu gani ambaye unamtumikia. Kumtumikia Mungu kimakusudi. Ukikumbuka mfano wa Joshua, kiongozi aliyepewa ama aliyekabidhiwa wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya ahadi, alifikia mahali Na Joshua akaamua na akaita watu akawaambia, tuchague leo, kuna nafasi, ni Mungu gani ambaye tutamtumikia? Na yeye akiwa mfano mzuri akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Joshua alijua Mungu ni Mungu gani. Alijua ni yule Mungu aliyewatoa nchi ya ahadi. Aliona yale Mungu aliyowatumikia. Na kwa sababu watu hawa walikuwa na vikwazo kama zile ambazo tumezisoma, wakachanganyikiwa, wengine wakaacha kumtumikia Mungu kwa sababu walisahau Mungu alitoatoa wapi. Wengine walijiinua na wakaona tu wanafaa kupenda yale ambayo wanapenda. Hata wengine wakawa wanataka kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka wewe mwenyewe, ambaye atawaelekeza kulingana na mapenzi yao. Lakini Joshua akiwa mfano mzuri akawaambia, tuchague ni Mungu gani ambaye tutamtumikia leo. Je, mtazamaji, hata wewe kuna nafasi sasa ya kuamua. Je, huyu Mungu unayemtumikia ni Mungu gani? Amua na umtambue ni Mungu gani. Kwa sababu Mungu hutumikiwa kwa mipango. Huyu Mungu ambaye tunamwabudu, yule tunayemjua, ni Mungu wa mipango. Ni Mungu anayeelekezi, ametuelekeza jinsi ya kumtumikia. Na ndipo Joshua aliambia watu, hatutamtumikia Mungu sisi zote. Kila mtu sasa awe na uamuzi, ni Mungu gani ambaye tutamtumikia. Joshua akaamua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, na si Mungu tu, ni yule Mungu wa haki, yule Mungu ameenenda nasi. Ukitaka kumtumikia Mungu, mtazamaji, jambo la kwanza ni lazima ufanye Mungu kuwa rafiki yako. Angalia ule urafiki wa hapa duniani. Wewe unatembea na rafiki yako namna gani? Mnatendeana mambo ya aina gani? Kwanza mnajuana kabisa. Anajua hali yako na wewe unajua hali yake. Kwa hivyo ni lazima umfanye Mungu kuwa rafiki. Awe anajua mambo yako yote, na wewe uwe unamjua huyo Mungu na maisha yako na roho yako. Na mtakapotembea utaona hakika mambo yatakuwa yamebadilika. Mtu na rafiki yake wanajuana vizuri. Kwa hivyo ukiamua kumtumikia Mungu ni lazima kulingana na yale mafundisho uliyoyafundishwa, vile Mungu alituumba na vile Mungu aliangiza na vile Mungu anatutaka tufanye. Mkifanya urafiki utatembea naye, hakuna siku utakaa kando, mtakuwa mnatembea pamoja naye. Kwa hivyo ni lazima mfanye Mungu kuwa rafiki yako. Kumtumikia Mungu ni kwa kila mtu. Huwezi kujitenga useme mimi si wa kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu ni wetu sisi zote. Kwa hivyo agizo la Mungu ni kila mtu amtumikie Mungu, akiwa hata ni wa kiwango gani. Ukisoma katika Biblia unaona mfano kama Luka, mwanafunzi wa Yesu, aliacha kazi ya udaktari, akamfuata Yesu kwa sababu Yesu anafuatwa na kila mtu. Mfano mwingine ni Peter, alikuwa mfupi, fisherman. Na fisherman si mtu ambaye aelewi, ni mtu ambaye ana ujuzi. Hakufuatwa na watu hivi hivi. Ukimwangalia Paulo, Paulo alikuwa msomi ili amtumikie huyu Mungu. Hata wafalme kama Daudi walimtumikia Mungu. Kwa hivyo usije ukafikia mahali ukaona wewe si mtu wa kumtumikia Mungu kwa sababu ya zile vitu ambavyo tulisoma. Tukasoma mali haiwezi kumtenga kumtumikia Mungu. Tukajua ya kwamba ni lazima tuangalie mambo yetu ya nyuma ili tumtumikie Mungu, na masomo yetu yasije yakatutengana na kumtumikia Mungu.
Tumeona Paulo hata akiwa msomi alimtumikia Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hayawezi yakatuzuia, mtazamaji, siku ya leo kutokumtumikia Mungu. Mungu umfanye rafiki yako. Mungu hutumikiwa na kila mtu, hata kama ni wa kiwango gani. Kwa hivyo mtazamaji, unapojiandaa kwenda kanisani, jua ya kwamba kiwango ulicho nacho kinafaa kumtumikia Mungu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mafundisho yako. Tanzia mwanzo tulikuwa tukijifunza yale ambayo yamekuwa ni kikwazo maishani mwetu ya kutokutumikia. Kwa sababu umetufundisha na ukatukumbusha, tunaomba ili utupatie nguvu mpya za kuendelea na kufanya kazi yako na kukutumikia. Tubariki sisi zote, bariki watazamaji, na wakati huu ambao tunajiandaa kwenda kuabudu na kukutumikia, Mungu, tupe kufikiria yale mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo kukutumikia, na ili tuweze kupata maisha mapya na kuanza tena kukutumikia kwa njia inayofaa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amina.
Tumtumikie Mungu, na ni lazima tumtumikie Mungu. Na neno la Mwenyezi Mungu likaweza na kutuonya asubuhi ya leo kwamba hakuna mtu ambaye anaweza na kutumikia mabwana wawili. Lazima atakuja na kumpenda mmoja na kuweza na kumchukia mwingine. Basi tuamue na tuwe na uamuzi bora kwamba kama ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, tusimame imara kumtumikia huyo Mwenyezi Mungu bila kuangalia kando, bila kuangalia upande ama kuangalia nyuma. Tuzidi na kumfanyia kazi, tuchague kumfanyia kazi yeye mwenyewe. Tusije tukajichanganya, maana ukijichanganya utaweza na kupotelea tu hapa tu katikati. Lazima ujitoe kwa mmoja. Na mimi nataka tu kukuambia kwamba jitoe tu kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, jitolee kabisa ili aendelee pia na kutubariki. Na tukiweza na kujitolea katika kazi yake, hatutaweza na kusumbuka. Ndio neno lake likaweza na kutuambia ya kwamba yani tusije tukasumbuka. Kila tutaweza na kujifunika, tutaweza na kuvaa nini, tutaweza na kukula nini, tutaweza na kukaa wapi, maana yeye anatusumbukia. Tusije tukasumbuka, maana tumeweza na kumchagua yeye mwenyewe kumfanyia kazi. Mtazamaji, si tuchague tu kumfanyia huyo Mwenyezi Mungu kazi, ili naye akaweza na kujisumbua ni kwa sababu yetu. Ndipo sababu neno la Mwenyezi Mungu imeweza na kutulizia kwamba ndege wa angani ni hawa, hawalimi, hawapandi, lakini wanakula sana. Na tukauliziwa kwamba sisi sio wale ambao hata wamepita hawa nyama, tumepita tupenda. Hivyo basi tuchague kumtumikia yeye, ili yale yote ambayo tungesumbuka ni kwa sababu yake akaweza na kutendea na akaweza na kutubariki. Ninajua utajiandaa. Masaa mengine wengine wameanza kujiandaa ili kuweza na kuenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kumwabudu na kumshukuru. Ninakutakia siku ya baraka, Jumapili iliyojaa baraka zake, kati ambapo utakuwa unaenda katika nyumba. Pia Mwenyezi Mungu kwa watumishi wote ambao mtaweza na kuhudumia watu wake wa Mwenyezi Mungu. Mungu akawabariki, Mungu akazidi na kuwainua. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Reverend Francis Namu, tumeshukuru sana, maana hiyo wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu, kawa unatunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ukatuinua kiroho, mafundisho mengi ukaweza na kutufundisha. Ni maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu na ambaye hufanya kazi ndani yetu tukimpea nafasi, akazidi na kuendelea kutusaidia kuyatafakari yote na kuyashika na kuyatia maanani, ili tukaweze yani na kuwa tu kweli kabisa tumekuwa viumbe vingine, na tuwe kabisa hayo mafundisho yameweza na kutusaidia. Barikiwa na pia wewe mtazamaji wangu na kushukuru, barikiwa sana. Zidi na kufuatilia hiki kipindi ili uendelee na kuyapokea mengi kutoka kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu tofauti tofauti. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael. Neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe.
Shalom.